Nilikuanga Tabuk, so from Tabuk to Dubai, nilitoka Tabuk. Actually airport niliendaga saa 8. Kutoka airport pale tulitokanga ilikuwa saa 10 kutoka airport ya Tabuk to Dubai ikakuwa. Hey guys, hope you are doing fine. Mko poa? It's a girl again, Browlyne. And guys, if you have not subscribed to this channel, consider subscribing and turn on the notification bell. For the returning subscriber, as always, we love you so much. So guys, leo nimekuja hapa, we talk. I've been seeing many comments like hujaenda home and all that and all that. Imagine guys, hakuna, I can't post everything, like we can't post everything. Keeping in mind that ile video mliona ya airport is not the same, like haikukuwa the same day nilikuja. Nilikuwa nimekaa like maybe a week or something. Haikukuwa the same day. So msiji confuse hapo, siku post exactly the same day nililand, una get. Then home niliko home, nikarudi ndo tuka post the video, ndo tukaanza kushoot. So acheni mastori mingi, oh kwenda home and all that. Nilienda, ama mlikuwa mnataka niwapostie nini? Nionyeshe mamangu ama nionyeshe nini? No, kwanza I'm not a, kwanza kitu ya kwanza you have to know that I wasn't a social media person. So singekuwa na post everything, singe post everything because I wasn't a social media person. Nilikuwa nakaa so private, maybe I can say hivyo. Acheni kujudge haraka, mwache kujudge. You have to ask. Mngeuliza nikuje niwajibu. So juu mmeongea sana sana, nimeona let me come and explain to you ndio muunderstand. At first sikukuwa social media person, so I couldn't post everything. Like hata video ya airport, if you go to my account ndio nimeipost juzi, sikuipost. You guys hamukuiona kwa account yangu, mliona kwa account ya babe, hamkumuonea kwangu. So why are you judging? Msikuwe hivyo. Again, kuna hizo zingine tena nimekuwa nikiona comments zenu that nilikuwa kemboi, sijui nilikuja watu wako contract wakuangi wameng'ara and all that. Guys, I wasn't a kemboi. Nilikuwa very much in kwa contract. Na get like I'm that one person mwenye napenda kuwa smart. Unaona? I'm that person napenda kuwa smart as always. So being in a contract doesn't mean haifai uvae vizuri ama haifai ukae poa. You have to look good hata kama uko kwa contract. As long as uko na kale ka freedom kidogo unaweza buy anything, you have to look good. Hakuna place walisema ukiwa kwa contract huwezi buy nguo, huwezi buy wig. Actually sikukuwa nimeshuka nywele, that was a wig na nilibuy tu Shein. You can imagine pale ndani nilikuwa na matuta na nyi mnaongea vitu zenye hakuna. The clothes nilibuy tu Shein. Mi sijui, sikuwahi kuwa kemboi. Imagine hata sikuwahi kemboi. Ama you guys want to see my passport ndio mjue siku kemboi. Baby, nilete
Ni wapi?
ile bag ya black kadogo. Imagine guys, mi sikukuwa kemboi. Sijai kemboi, nilikuwa kwa contract. I've suffered kwa contract mbaya sana. I wish you guys could know how nimesuffer. Now the other one. Hapo hivyo.
Huku hivi.
Nitatu hiyo. Imagine guys, nilikuanga kwa contract na nyi mjui hadi ati nilikuwa kwa contract, mnasema nilikuwa kemboi. Imagine, here's my passport.
Nilikuwa kwa contract mbaya sana. Sikukuwa kemboi. Ni ile tu you have to look good. Alafu unajua kama umezoea kukua ku look fine, you just look fine. Unabuy tu. If kama uko kwa contract na you have opportunity ya kubuy, si unabuy, una use the opportunity vizuri. Like mi naweza sema nilitumia vizuri. Okay, I was in a contract. Nili go through a lot, but I had freedom at some point. Like buying things was one of the freedoms nilikuwa nazo. Unaona? But hizi vitu za kawaida, you guys know, hizo ni lazima zikuwe. Unabuy, Waiguru anasikia wivu, inabidi uskip the other month, utabuy the other. Imagine kwanza ndo nianze kubuy, nilikuwa nabaiwanga na Waiguru kwa simu yake. But ikafika time kubuy ikakuwa shida, like hakukuwa nani, namwambia anibuyie, ananiambia sijui nini sijui nini, like ananipa, you know, you guys know excuses zao. Then sasa sikukuwa najua venye wanabuy. I hate to talk to my friend mwenye alikuwa kemboi, my best friend, ndiye akaniambia unaweza jibuyia, si you have line ya huko, unaweza fanya hivi na hivi, na akaniguide, na that's how I knew to buy, na nikaenda nikaanza kubuy, kuorder mwenyewe. Yeah, ilikuwa tu hivyo, imagine. But mstop judging. Mi sikuwa kemboi, home nilienda, mwache story mob. Mwache story mob, guys. Like, we Waiguru thing. Dude, guys, we. But kukaa na Mwarabu si rahisi. I know you guys mna go through a lot, by the way. We, si rahisi. You can stay with someone hizo 2 years, but hata haoni ni kama ulikuwa unamsaidia, ni kama ulikuwa unamfanyia anything. Imagine guys, umepack vizuri na mtu anakuja anatoa kila kitu, tena you start afresh kupack. Unapack tena fresh. Alafu mimi guys, unajua nilikunga na vitu mob, so sikulipiwanga. Nilisikia wengine wanalipiwanga sijui ukiwa na extra kgs. Mi sikulipiwanga extra kgs. The thing walifanya ni nilikuwa na bag tatu. So kubwa zilikuwa mbili, alafu kulikuwa na ndogo kadogo kale. So kale kadogo you know unaenda nayo airport. Alafu kuna hii ndogo, hii kubwa mbili, you have to pay for them. So hao walilipa ndogo actually ya kuingia nayo kwa ndege, then na kubwa moja hii 23 kgs actually ni moja. The other one I had to pay myself. Na do you know how I paid? Ni walikuja wakapiga picha bags zangu, then wakatuma huko airport, wakasema paying with ticket is much better than uende ufike airport kupay, hiyo ni expensive. So the way walipiga picha kutuma huko, huyo mse wa airport akasema waongeze 200 riyals. So I had to pay 200 riyals. Mi sikulipiwa, nilichukua do zangu nikapeana, wakanilipia that extra 200 riyals. So time ya kukuja, venye tulifika airport kwenda kupima kgs zilikuwa, so actually unajua ukilipa hivyo umelipia 40 kgs. Ukilipa that extra umelipa 10 extra kgs, so umelipa 40. Mi kufika pale wakapima, nilikuwa actually na 37. Nilitamani kuambiwa nirudishie change, but that's how was it. Nilikuwa na 37 kgs. Then I travel with them. Guys, nawambia nilikujanga na homa. You know, I stayed in Dubai. Nilikuanga Tabuk, so from Tabuk to Dubai, nilitoka Tabuk. Actually airport niliendaga saa 8. Kutoka airport pale tulitokanga, ilikuwa saa 10 kutoka airport ya Tabuk to Dubai. Ikakuwa nilikuwa Dubai Shajar. So you know Shajar is almost na Dubai. Shajar sasa Tulifikanga around saa 2. So imagine staying from saa 2 mpaka then the following day, ilikuwa saa ngapi?
Saa 3, nakumbuka ukiniambia saa 3 asubuhi.
Saa 3 asubuhi. Yeah, saa 3. Imagine hadi saa 3 asubuhi. Kulikuwa baridi. We, if you guys want to travel, kama unataka kurudi home, make sure uko na vitu za baridi, cause we, that place is very cold. Ni baridi, baridi, baridi. Nilitokanga huko na homa hadi sauti yangu ikapotea kabisa. Hey, that place is baridi. Alafu guy, alafu mtu unasikia njaa. Unasikia njaa. If kama uko na chance ya kubuy, like I can tell you, like ukuwe na pesa extra, at least you buy something to eat. Ama unaweza buy place huko huko Saudi uende nayo, wakatazi kuingia na food hivyo nini kwa ndege. Unaweza buy, then ukifika huko utakula, cause we kuna njaa huko, na umake sure umevaa vitu za baridi. Imagine staying that it was around 12 hours babe, ama from saa 1 to saa 3.
Yeah. Juu tuseme usiku mzima tukiongea na wewe ulikuwa airport. Yenye venye ulitoka penye ulikuwa, yenye ulishukia sasa, yenye ulikuwa unafaa upande ndege ya mwisho kukuja ya Nairobi sasa. Unaona? 'Cause ulistay hapo usiku mzima.
Imagine.
Yeah.
Guys, nilikuwa tired. Nilikuwa very tired, very tired, very tired kabisa. Yeah. Then we nilifikanga huku saa 7, saa 7 I guess. Ilikuwanga na pia kufika airport ya huku wanaulizia if kama uko na inaitwanga nini, yellow fever. Don't misplace that thing kama uko na yellow fever, cause ukifika airport ya Kenya JKIA, ukishashuka tu hivi kwa ndege ndo uingie, wanataka yellow fever. If kama uko na yellow fever, don't misplace that thing, it's very important. Au kumaliza shughuli yake. JKIA wanataka yellow fever. Yeah. Alafu guys, there is this thing nilikuwa nataka kuambia. Kuna wasee uko na cash hizo za riyals, then wanasema wanataka kukuja kuchange na Kenya. Don't do that thing. Kenya rate it's like it's different. Kenya watakukula bure. Usichange pesa airport ya Kenya. Na again ukichange pale, I think place poa ya kuchange ni pale Dubai. If kama utaenda Dubai ama utaenda Sharjah, hiyo ndio the best place ya kuchange hizo do. Na if una change, don't change into dollars. Usichange into dollars, ni hasara again. Just change into Kenyans money direct, iko at least than changing into dollars ndio kuja tena uchange into shillings. Hizo ni zitakuwaste. Just change to direct into Kenyan shillings pale, kama utakuwa Sharjah ama utakuwa Dubai, wherever place utakuwa, but usikamu ufike nayo Kenya, itakuwaste bure, utafeel vibaya bure. Yeah guys, that was it.
Now, how was the life pale kwa Waiguru?
Yeah guy, life like life kwa Waiguru haikuwa rahisi. At times ilikuwa poa, at times ilikuwa mbaya. Unajua Waiguru akiamka na vitu zake, akiamka tu na mashetani zake, like anaweza amua tu ni kugombanisha, ni kukutreat venye anataka. Mpaka imagine mtoto mdogo anakutreat venye unataka, venye anataka, na hakuna kitu unaweza fanya. It's very sad. Kwanza I think kwanza mimi ilifikanga place yenye karibu sasa ni home. Life wasn't easy, my friends. Life wasn't easy, like it was very very hard. Okay. I remember there is a time nilicall babe nikilia. Like ilikuwa guy, ilikuwa imekuwa mess. But I thank God nilimaliza. For you mngali huko, keep praying and trusting the process. Itakuwa fine, itakuwa fiti.
Na if uko poa place uko, 'cause I know si kila mtu anapitia hard times. Kuna wengine wako free, they are, yani wako tu ni kama wako Kenya. Pray for your friends mwenye ako in a mess. Just pray for them. 'Cause we Gulf inataka tu prayers. Without prayers you can't make. Like life huko it's very hard. Alafu kuna hao wase ukuanga Kenya, ufikirianga like juko majuu kuna pesa unaokota mahali ukiwapatia. Like msee hata akikuomba pesa umwambie una, hata ni za kutusi. Imagine those people huko pia wanasuffer the way huku Kenya watu wanasuffer. Msee akikwambia na do, it's true ana do. Inaweza kuwa hata hajalipwa. Pia Waarabu wananga do kama wana struggle tu pia kama Kenya. The thing inafanya wase waone like ni kama wako na do ni currency tu. Currency ndio inafanya wafanye ikae ni kama wako na do, but in reality ukienda in that country pia wao wana suffer. Wana struggle to the way Kenya pia wana struggle. The economy is very high venye tu Kenya iko very high. Vitu zinapanda every now and then, the same as to Kenya tu venye vitu zinapanda. So guys, mwache kunini kusema sijui mtu akienda majuu anaringa, mtu akifanya nini. In fact, hiyo pesa 95% of watu wenye wako Gulf, hiyo pesa hata haiwasaidii. Like it's not enough. Mtu akishapata hiyo do, like kudivide, anabaki zero. Unapatanga mse unamaliza contract hauna hata do, unashindwa kwani rada, what happened? Na ukipiga mahesabu za hizo do hata zingiani. But all in all, God first. Alafu zingine zita come through too. So guys, as you are there, take care. Pray for your friends. Na kila kitu itakuwa fiti. And for us who are here back in Kenya, we pray for you. Like everything will be well. It shall be well. Na mta make it. Don't give up. Stay strong. Focus. Like, be just strong. Na usiaionyesha Mwarabu machozi yako, even if hata amekuhurt sana sana, just go to your room, cry, osha uso, rudi. Ukimwonyesha unajua kulia, atakumistreat vibaya sana sana sana, 'cause yeye na machozi, they don't care, they don't give a about your machozi. So take care of yourself, be strong, stay focused, pray, pray every now and then. God first, then everything shall follow. Na utakuwa fiti, mtakuwa poa. So guys, nawapenda sana sana, and thank you guys for your support. Naona venye mnatu support guys, I appreciate so much. Like you guys are amazing. Mnafanya kitu poa. We love you so much. Like I don't know tutasema aje, but we just love you. You are doing an amazing job guys. Imagine mnatupea ile psych, like we can do it. We didn't know like tunaweza make, but I can see now we are in 2K, 12K subscribers, and I'm like, wow, so we can. You guys are so amazing. We love you so much, so much. Guys, to continue subscribing, tell a friend to tell a friend, continue subscribing, continue showing us love tufike 20K subs, guys. Aki guys, me hata I don't know what to say. Like, thank you very much. Thank you for your support. Na mwache negativity, wale wase wa negativity, matusi sijui nini nini. Haisaidii. Haisaidii, imagine. Mbona nitusi? Mbona mtu kuja uniambie sijui sijaenda home unitusi? Unanitusia? Unanitusia what? Nima what those unafanya? Guys, story na kwenda home. Have you ever seen my family complaining somewhere?
Hamjaiona. Have you ever seen mtu amekuja amesema that maybe sijui nimefanya nini? You have never seen, which means mimi na kwenda home we are good. Na home nilienda guys, msikuwe hivyo, msikuwe hivyo. In case you want to know anything, just type tu pale kwa comment section vizuri, just ask me, I'll respond to it. Just ask me, I will respond. Sawa guys, all in all, I love you so much. We love you so much. We appreciate your support. Thank you, thank you, thank you, thank you. Consider subscribing. We love you.